Ndugu, jamaa na marafiki wamejumuika kwenye ibada ya wafu ya wakili Judy Thongori. Mwenda zake aliyekuwa wakili wa masuala ya familia ameombolezwa kama mchapakazi ambaye ameacha pengo kubwa katika tasnia ya uanasheria. Thongori aliaga dunia siku ya Jumanne baada ya kuugua kwa muda mfupi. Ibada hiyo ya wafu ikifanyika katika kanisa la Nairobi Chapel. Mwanahabari wetu Catherine Muraget na taarifa hii.
Ndugu, jamaa na marafiki waliojumuisha jamii ya wanasheria walikusanyika katika kanisa la Nairobi Chapel ili kutoa rambirambi zao za mwisho kwa mwenda zake wakili Judy Thongori. Thongori amekumbukwa kwa wema aliyokuwa nayo siku zote. John Thongori, mumewe marehemu, akielezea namna amempoteza sio tu mke mpendwa, bali pia wakili ambaye wengi watakosa huduma zake.
Her life, and she has transitioned too soon, leaving a void that words cannot fill. Judy was not just my wife, she was my greatest friend, my confidant, and most extraordinary person I've ever known.
Wanawe marehemu Eric na Tracy wakisimulia jinsi walivyoishi kama familia na kwamba daima watakosa upendo wa mama.
No one was as important as you. Who can replace you?
I'm trying to understand and comprehend how you're no longer here and have left us so soon. It feels like a bad dream from which I am yet to awaken.
Familia yake imemkumbuka na kumwomboleza Judy kama mtoto mtiifu aliyekuwa na nidhamu mno na uchache wa maneno. Wafanyikazi wenza nao wakimkumbuka kama mtu mchapakazi. Judy aligusa maisha ya wengi. Rais wa chama cha wanasheria Faith Odhiambo alieleza.
Judy's dedication, compassion, and vision have left a profound impact that will resonate for generations to come.
Akitoa rambirambi zake, Jaji Mkuu Martha Koome amemsifu marehemu kwa bidii katika tasnia hiyo ya sheria.
We mourn a great luminary, an advocate of human rights, an advocate of family, and an advocate of good governance and social justice.
Judy atazikwa siku ya Alhamisi. Marehemu Judy amekumbukwa kwa bidii yake na pia kama mtetezi wa haki za binadamu. Ameacha nyuma mume na wana wao wawili. Pumzika kwa amani, Judy. Catherine Imuraget kutoka kanisa la Nairobi Chapel, Nairobi.